Mkubwa. Nini unafanya?
Mama, nilikuwa natafuta chakula.
Kutafuta chakula cha nini?
Na njaa mama.
Amepika nani swali? Amepika nani chakula hiki?
Umepika wewe mama.
Haya leta. Kani pika mimi leta. Hebu leta. Unataka kula wewe. Wewe kila siku mimi nakwambia nini? Kila siku nakwambia nini? Tafuta mke wewe ufanye upumbavu wako, mimi sitaki.
Mimi sitaki kuoa mama.
Unajua unataka kuoa, basi kama unataka kuoa basi shughuli zako fanya mwenyewe, pika mwenyewe. Kwa kama hivyo pika mimi sitaki uchukue.
Lakini mama na njaa sana.
Nimeshakwambia sitaki. Tena mwisho na mwanzo leo, hebu ondoka. Nitokee mbele yangu hapa shetani wewe. Hiyo ni kwanza. Kwa nini ndevu si ukubwa? Shetani. Yaani ninaacha kuona nataka kufuna funa jikoni kama paka.
Hawana subira, hawana uvumilivu, hawana subira, hawana uvumilivu, hawana subira, hawana uvumilivu, hawana subira, hawana uvumilivu.
Sasa kama swala la kuoa, hiyo si mipango ninaipanga mimi mwenyewe, sio wewe.
Sisi tumeshapanga.
Inatakiwa mimi mwenyewe ndo nikae nipange mipango ya kuoa kwa sababu mimi mwenyewe sijajipanga.
Umeshakuwa mtu mzima, tumeshakulea na sasa hivi umekuwa, sasa hivi kutafuta maisha yako, kutafuta mke, kuoa, kutulia kwenye maisha yako.
Ni kweli nimekuwa. Lakini kama kuhusu ratiba za kuoa, hiyo inatakiwa mimi mwenyewe ndo nikae nijielewe kwamba sasa hivi nimefikia muda wa kuoa, kwa sababu kuoa mimi najua ni tatizo kubwa sana.
Kwa hiyo kama umekuwa
Kama unavyoona mama ana zogo pale nyumbani. Je, nikimchukua mtoto watu nikimleta pale itakuwaje?
Ndio hapo sasa pa kuoa, maana unapokaa pale sio kwamba wewe hapo utakaa pale maisha yote na wewe mwanamke unamwazia wewe kwamba umuoe ukakae pale, hilo swala alipo. Utafute eneo ukakae huko, mchukue mkeo uoe. Sasa hivi wewe umeshakuwa mtu mzima na mama yako ameshakuchoka kwa tabia zako,
Kwa hiyo lengo lenu kuniambia mimi nioe ili pale munihamishe?
kwa sababu umekuwa.
Hilo mimi siwezi.
Usichoweza kwa sababu gani?
Najua hawana. Hawana.
Hawana
Hawana kabisa. Mimi siwezi kuoa.
wasichokuwa nacho kitu gani?
Hawana, nachojua mimi kuwa hawana. Mimi siwezi kuoa.
Kwa hiyo ndio unakataa.
Nakataa, siwezi kuoa.
Kama unakataa sasa inuka nenda. Maana mimi swala langu ndio nilikuwa nakuitia hilo. Unanidharau mimi?
Mimi swala hilo siwezi kabisa.
Uliwezi? Yaani na ndio unainuka unaondoka, si ndio?
Mimi naondoka sasa, nifanyaje?
Sasa nimekuambia hivi, kama hujaoa, hujatusikiliza sisi hapa hujaoa, kuanzia leo usiniite shangazi yako na ukinikuta hata barabarani usinisalimie.
We kama kuoa huko sijui unaona muhimu, basi mwambie mjomba ongeze mke wa pili.
Mjomba wako?
Mwambie ongeze mke wa pili.
Wewe una hata mke mmoja, ongeze mjomba wako mke wa pili. Mweu mkubwa.
Mwenyewe.
Ngoja kwa. Ishi hapo hapo. Habari za utokako.
Nitokako salama.
Umeshindaje?
Safi.
Sasa shangazi yako ndo hapa sasa hivi.
Na.
Wewe nyumbani kwako umeenda kumjibu nini?
Lakini mama, mimi sijamjibu jibu baya shangazi, kwa sababu mimi kila siku nasema kuwa mimi sitaki kuoa. Kwa nini aniambie nioe?
Kwa hiyo kukwambia kuoa ndo kwako mwana wewe mwana kero kabisa, mwana kama ndo amekutia kamba shingoni.
Ni kweli, lakini kwa swala analohitaji yeye aliloniambia leo, amenikosea.
Sasa sikiza nikwambie. Leo kama umemtusi shangazi yako, inawezekana kwa maana yake shangazi ni baba. Kwa hiyo kama umeweza kumtukana baba yako, nadhani hata mimi ndani mtu ashindwe kunitukana. Kwa hiyo ninachokuomba tu kuanzia sasa hivi unaweza kugeuza kwato zako ukarudia huko ulikotoka.
Sasa mimi nikalale wapi mama?
Utajua wewe kwenda kulala, wewe umekuwa mkubwa.
Sasa mama, mimi nimeangazangaza huko kote, mimi sijamuona Wa kumuoa sijamuona.
Wewe wasichana wote kijijini hapa hujamuona kumuoa?
Hakuna, ndio. Sasa kama kuna uwezekano basi unaweza tu kunitafutia.
Sasa umechelewa chelewa mpaka ufika kunitukana shangazi yako huko, unataka tujibishe majibu sio kwa maana, kumbe jibu mwenyewe unalijua. Si ungeniambia mapema kwamba mama mimi kutafuta siwezi, nitafuta sijamuona msichana kumuoa. Kwa kama vipi mama nitafutie mke ingekuwa limekwisha. Sasa nikwambie, mimi mke nimeshakutafutia. Mke nimetafuta nikisubiri kauli yako tu ya kusema nitafutie. Mke nimemwandaa zamani, nimemtafuta huko. Kwa hiyo siku yake nikuchukua tu nikupeleke ukamuone mwanamke.
Basi hilo halina tatizo.
Tumemalizana, tumeelewana hapo.
Ndio.
Sasa haina shida. Na kama kwa majibu yangu umejibu toka majuzi, ngo leo limekwisha. Mimi nishakutafutia mke mwanangu, shaweka mzigo ndani.
Haina shida.
Amina. Amina. Njoo.
Be dada.
Za asubuhi mwanangu.
Safi, shikamoo.
Marhaba, umeamka?
Amina.
Be dada.
Mwanaume nilokuambia ndio huyo.
Umemuona mwanangu?
Ndio nimemuona.
Mimi nimemleta hapa ili umuone. Unaona? Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu usiniangushe. Usiniangushe kabisa. Kama tulivyokubaliana basi twende hivyo hivyo. Sijui umesikia?
Wala hakuangusheni. Kwanza hapa mmejua kuchagua jembe. Huyu mwanamke ni mstaarabu kabisa. Kwa hiyo na mimi ninashukuru kwa hilo.
Mwanangu, huyu ndio mwali ambaye nimekuambia nimekutafutia ile msichana mstaarabu, ni mpole, alafu ana heshima, na ndio maana mimi nikasubutu kuja kumwambia huyu msichana ili umuoe. Kwa hiyo na wewe usije ukaniangusha mwanangu. Sasa sisi hapa hatukuja kuchelewa.
Nimemlea vizuri, watakaa naye vizuri, wala usipate shida kwa hilo.
Tulija hilo hilo ili huyu mwanangu amuone huyo binti na huyo binti amuone huyo kijana. Kwa hiyo sisi hapa tunaondoka.
Karibuni. Karibuni kabisa.
Haya, haina shida.
Nafikiri ujio wa mawili umeuelewa ndugu yangu. Ninachokuomba mimi usiniangushe ndugu yangu, huolewe.
Sawa dada, mimi nimekuelewa, lakini
Lakini nini tena?
Kwa nini wewe mwanaume kunitafuta mimi mwenyewe akaniambia tukaelewana?
Hayo mambo unayotaka wewe sio mazuri ndugu yangu. Yeye aliyotumia ni busara mzuri sana kuja kuniambia mimi au yeye kwenda kuiambia familia yake, na hivyo ndio hivyo inavyotakiwa. Yeye aje kuniambia mimi na sio wewe kutana na yeye mitaani huko mkaanza kuzungumza. Huo unakuwa sio ustaarabu. Ustaarabu aliyotumia yeye ni mzuri kuliko ni huo unaotaka wewe ndugu yangu. Umenielewa?
Dada, mimi nimekuelewa, lakini kwa hilo kwangu mimi siliafiki kwa kweli. Kwa sababu mimi sijazoea hivyo.
Haileti maana kuonana na yeye. Hata mimi leo niambia mbona ujumbe nimeufikisha vizuri. Mimi mwenyewe dadako nimeolewa ndoa tatu na nipo kwenye ndoa hadi leo. Kwa nini wewe usikubali kuolewa?
Kwa dada, hizo ndoa tatu. Ya kwanza umeolewa umeachwa. Ya pili umeolewa umeachwa. Hiyo ya tatu mpaka sasa hivi shemeji unaye, si ndio?
Ndio. Mimi nimefuata maelekezo ya wazazi na siwezi kupinga kauli ya wazazi. Na hiyo ndio heshima na mtoto alikopo mwema.
Sasa kwa nini umeachana nazo hizo ndoa mbili?
Hayo mambo mengine hayo hayakuhusu. Ila mimi ninachokiona wewe ndugu yangu huolewe.
Mimi sitaki kunilazimisha kwa kweli mimi.
Mimi ndo ninakuomba hivyo, usiniangushe.
Kazibe. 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 Epo. Na nini kinachokuuliza sasa usiku?
Hapana, siri.
Alafu kwanza usiku sasa mwingi. Wewe umekaa nje sasa usiku, watu wote wamelala majumbani, wote mnakiza tu. Wewe umekuja kukaa peke yako nje hapa eti mimi sili mama katini utale. Alafu mimi nilifunga lango ndivyo labda wewe umelala ndani. Wewe utakuja kuliwa siku yake wewe. Alafu kwanza kijijini hapa kuna sungusungu wengi, watakuja kukata shingo wewe mtoto wewe. Haya, nini kinachokuliza? Kitu gani?
Nitafutie mwanamke mwingine.
Kwa hiyo yule ndio kutafutia.
Ana tatizo lolote mama.
Unalizika naye?
Niko tayari kuoa ila nitafutie mwingine mama.
Sasa nikuulize kitu kimoja, na maana wewe kila mwanamke atakutafutia atakuwa uliziki naye. Nikikutafutia huyu wewe uliziki naye. Utalizika na mwanamke gani wewe kijijini hapa? Eh? Alafu sasa ndio kinachofanya wewe usiku saa 6 ukae hapo saa hizi unataka kuingia ndani ukaenda kulala, unalia michozi paka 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 paka. Oh, eti nitafutie mke mwingine. Ndio iko tu. Wewe una akili kweli wewe? Uko sawa sawa kichwani mwako na kuuliza, sio nitumbulie mimacho tu hapa. Wewe una akili? Eh? Sasa kiza nikuambie. Wewe nenda kalale. Shida yako si mwanamke. Yule unataka mwingine nikutafutia. Yaani mimi niwe poyo tu kutafuta wanawake tu asubuhi nakutafutia huyu nitaki kesho huyu nitaki. Ndio mpango wako. Sasa kesho mimi nitakutafutia wanawake wengi mwanangu. Nitakutafutia.
Kweli mama?
Kweli mama, utajua mwenyewe. Mbavu.
Sofia, nimekuita hapa kama alivyokuletea mama taarifa.
Be. Ndiyo. Ndiyo.
Mamangu amekupenda.
Ndiyo.
Ndio maana akaja kwenu kutoa taarifa hiyo kuwa amekupenda, awe mkwewe.
Ndiyo.
Sasa lengo langu kubwa kutaka kujua kwamba je, umelizika?
Mimi nimelizia, sina tatizo lolote. Ningekuwa na tatizo toka alivyokuja mama yako nisingekubali.
Kama umelizika, najua ndoa ina mambo mengi.
Ni kweli.
Tafadhali nakuomba, hebu tukiwa mke na mume hapo baadaye, usije kunifanyia vitimbi ili mwenzio nikaja kujutia katika hiyo ndoa.
Hapana, sijui uanze wewe, mimi sina tabia hiyo.
Je, hauna mtu mwingine?
Hapana, sina mtu mwingine yoyote zaidi yako.
Kweli?
Sina kabisa.
Basi hana tatizo, mimi nashukuru kwa kusikia hilo.
Binadamu, binadamu wengi wanalo mbaya, nia yao shughuli yangu ende vibaya. Binadamu, binadamu wengi wanalo mbaya, nia yao shughuli yangu ende vibaya. Kitu gani jirani nilichokukosea? Shughuli yangu jirani hutaki kuhudhuria. Kitu gani jirani nilichokukosea? Shughuli yangu jirani hutaki kuhudhuria. Jirani, niambie kama nimekukosea, nami binadamu nijirekebishe.
Nimekuja kwako kutaka ushauri. Ishi kubwa, nimekuja kwako kutaka ushauri kwa sababu muda unazidi kwenda. Siku zinakwenda, muda unazidi kwenda na huu muda unatuacha hivi. Ishi kubwa kuwa mimi tayari nimeshaoa kama unavyojua na ulivyojionea. Sasa mimi na mzigo mzito. Huu ni mzigo mzito ulionikuta mimi pale nyumbani, kila kitu naangaliwa mimi. Kuhusu mambo ya kula mwanamke huyu, kuhusu mama, vyote. Alafu mimi ndo mtoto wa kiume. Sasa ishi kubwa ninachotaka mimi tupiane ushauri, kwa sababu kijijini kwetu hapa kama unavyoona kwamba vitega uchumi vyenyewe vimekuwa vimejificha sana. Vinatokea kila masika. Utakuta kifuku ndo tunaanza kutafuta riziki. Sasa naomba kitu kimoja unishauri. Je, tunaweza kutafuta sehemu yoyote tukaenda kuendelea na kazi yetu kupata mkaa?
Kuhusu hilo ondoa tatizo kabisa, hakuna tatizo. Ila unajua mama hakufanya makosa wewe kutafutia mwanamke ili muoe. Amfanya vile ili huo una mpeo mkubwa wa kufikiri. Na tofauti ya wakati ule pale hujaoa na sasa hivi ni mkubwa. Kwa sasa hivi inabidi uwe na upeo mkubwa sana wa kufikiri.
Ndio.
Kwa vile amekuozesha, unajua kutafuta, Na kuhusu ishu zetu tunazozifanya za kutamkaa, mambo yamekuwa magumu kabisa, ndio maana ukaja kwangu kutaka ushauri hapa yakiharibiki kitu.
Ndio.
Na tutoke hapa tukaangalie riziki letu huko mbele ya safari. Sababu kila siku tunavyozidi kukaa hapa tukuja kukumbuka, sababu maisha yanazidi kuwa magumu.
Tunaingilia wapi?
Mimi katika miaka ya nyuma iliyopita nilikuwa siishi hapa, nilikuwa niko Zanzibar.
Ndio.
Kule Zanzibar kule maisha ni mazuri, na unajua maisha ni popote.
Zanzibar. Kule tutafikia wapi?
Kuhusu kufikia hakuna tatizo kule, mimi ni nyumbani kabisa.
Basi hilo halina tatizo.
Na ninachokuomba usiwe unakurupuka tukuondoka bila kumwaga mama mkeo, tusije tukaenda kule tukawa kama tuna nuksi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ongea vizuri na mama na shemeji, muage vizuri.
Na imani usiku naweza nikazungumza nao na lolote litakalojiri basi nitakujuza.
Haina shida.
Mama. Saizi.
Salama, habari za mihangaiko?
Safi. Sofia yuko wapi? Maana sijamkuta.
Ameenda dukani.
Oh. Mama. Nimezungumza na wewe.
Basi kaa hapo tuongee.
Mama, nimekaa, nimetafakari, nimefikiria, nimejichanganua. Nimeona bora nikwambie kuwa mimi nataka niende mjini kutafuta maisha.
Ndio.
Kwa sababu maisha ya hapa tayari nimeshakuwa na majukumu mazito. Tayari nishaingia katika swala zima la ndoa. Kwa hiyo nataka niende mjini nikatafute maisha.
Mimi nimekusikia mwanangu, lakini kuhusu mwenzako?
Kuhusu mke wangu hilo halina tatizo kwa sababu tumezungumza vizuri na kaniruhusu niondoke.
Ndio.
Kwa hiyo halina tatizo mama.
Lakini sasa mwanangu, wewe umeoa juzi tu, hata saba yenyewe haijaisha. Leo unapanga safari hivi mkeo hatakuelewaje? Hata kama ikamkubali, labda amekubali shingo upande tu.
Tuelewana kila kitu.
Basi kama yakubaliana wenyewe, mimi sina tabu, mimi mama yako tu.
Kama umeniruhusu basi mimi nashukuru sana.
Basi mimi sina la kusema, ila mimi nakutakia kila la heri. Maana yake kubwa ni mke wako, sababu sasa hivi umeshaoa una mke. Mimi sina shida, mimi niko nyumbani kwangu hapo. Ila kwa sababu kwa mkeo umemuaga na mmeagana na amelizia, mimi sina cha kipingamizi, sina, ila tu unakwenda kwenye mji wa watu ukaishi vizuri na watu, na ikitokea bahati nzuri ukapata vijikazi, ukapata shilingi 200 200, usimsahau mkeo. Unajua mimi ndani wala sina mume.
Hilo mama halina tatizo kwa sababu rafiki yangu ndo tumezungumza hivyo, tumezungumza kuwa kule hamna tatizo.
Dua zote nakupa mwanangu, wala usifanye, baraka zangu zote ninakupa.
Basi haina shida.
Haya. Haya.
Mimi ngoja nioge.
Usihofu mwanangu.
Naoga hapa mama.
Haya.
Ndio hivyo. Nakuombeni mkae kwa amani. Ila mama, mimi nakuomba nichungie mke wangu sababu nakoenda ni mjini na naenda kutafuta.
Ndio. Ndio.
Basi chochote nitachokipata nitakuwa natuma. Kwa vile namba nimeziandika katika karatasi, basi nitakuwa nazima simu kule.
Ndio.
Natuma tuma siku moja moja au tunawasiliana.
Basi mimi mwanangu nimekuelewa.
Ndio.
Ila mwanangu nakuomba, unakokwenda kwenye mji wa watu, nenda ukawaheshimu watu, mkubwa na mdogo wote uwaheshimu, kwa sababu wewe kule hujawahi kupita.
Ndio.
Kwa hiyo nakuomba chonde chonde mwanangu, kawaheshimu watu. Na wewe baba, huyu unayefuatana naye hakujui mjini, hajawahi kupita wala haujui hata mji wenyewe. Kwa hiyo ninachokuomba mimi nakukabidhi ukamuongoze huko unakokwenda. Hata kama ikitokea kuvuka barabara, mshike hata mkono. Mshike mkono uvuke naye. Sija akagonga mimi nikaletewa msiba hapa. Mimi nawatakieni kila la heri na safari njema. Nadhani baba umenielewa.
Sawa, hilo mama, kuhusu huyu swala lake ondoa shaka.
Ndio.
Kwa kuwa kule tunakwenda mimi ni mwenyeji.
Ndio.
Kutakuwa kuna matatizo bwana. Na tukirudi atakuja kusimulia uzuri wa jiji tunakokwenda kule.
Asante mwanangu, mimi nitashukuru kwa hilo.
Sawa.
Haya, asante.
Basi mke wangu haina shida.
Safari njema.
Haya wanangu, safari njema.
Sawa.
Sawa.
Tutakuja kuonana.
Sawa.
Haya, haya. Haya jamani.
Safari njema.
Mkawe makini mabarabarani huko. Haya. Enda kutafutia vitenge.
Bibi wewe, nimekupigia simu.
Ndio.
Kuna mgeni hapa nimempata, ana shida ya chumba. Kwa hiyo anataka chumba.
Ndio baba
huyu kijana unaomuona.
Sawa, nimeelewa.
Anataka chumba hapa, ana shughuli maalum za kiserikali.
Umemkagua vizuri.
Na ana vyeti, hana wasiwasi huyu kijana unaomuona.
Sawa.
Yaani mama, kuhusu uaminifu, hilo ondoa shaka kabisa. Mimi ni mwaminifu kabisa.
Sofika.
Sasa ngoja na mimi nijiandae kidogo basi.
Ah, jiandae. Sawa. Mwenyekiti. Nasema anatoka wapi?
Anatoka Dar es Salaam. Amekuja hapa kwa shughuli maalum. Wewe mpokee, hana wasiwasi. Kitachotokea tutashirikiana mimi na wewe. Tutakulinda. Kweli kabisa.
Sawa, asante kwa kuletea wasiwasi. Nimempokea. Chumba takipata, hakuna shida.
Basi haina shida, tutakuwa pamoja.
Haya.
Za asubuhi.
Safi za saizi.
Safi.
Habari za huko?
Huko salama, sijui huko nyumbani.
Nashukuru. Afya inasemaje?
Huko tabu, mjini tabu.
Pambana mwanangu, iko ndo kinaume, mtoto wa kiume ndo anatakiwa apambane hivyo hivyo, vumilia tu.
Hizo tumpata chumbu hapa tunavua samaki huku. Kiwango jambo.
Ajambo, nashukuru mwanangu. Tena huyu hapa uongee naye.
Haya.
Haya.
Halo.
Halo mke wangu.
Niambie mume wangu.
Safi, mambo vipi?
Poa, sijui huko.
Huko salama tu mke wangu, usione kimya, maisha bado hajanikalia sawa.
Sawa, usijali.
Huku bado mambo hajakaa vizuri, na juzi nimejichoma urumba, ngumi vimba hapa.
Pole. Sawa. Si tupo.
Basi haina shida, nikipata nitakuletea, nikikosa ndio hivyo nitakwambieni kama hivi.
Sawa, haina shida.
Haya, haina shida. Msalimie mama.
Haya, asante mume wangu.
Haya.
Oh. Anaua amesema mjichomani?
Amesema mjua amejichoma urumba.
Urumba unaka kwenye maji?
Sasa najua mimi.
Tunajua kumuuliza tu, nami hata sijui urumba. Nashukuru kweli leo kuongea na mwanangu. Maana siku hizi azidi kujichimbia na mambo ya maisha magumu hayo hayo. Basi mimi nipo ndani kwanza mara moja.
Haya mama.
Umesema sana yukoje baba?
Ni mwembamba. Mweupe hivi.
Ndio.
Ana weupe wa kung'aa.
Ah, anapita pita.
Sana.
Nafahamu.
Sasa yule mama ungeongea naye.
Ndio.
Mimi nampenda sana mwanamke. Lengo kubwa akishakubali tu nitakupatia kiasi cha pesa.
Pesa.
Hapa pesa mahala pake.
Msichana yule anakaa na mama yake, lakini mpango inabidi mama yake afahamu.
Unajichelewesha huko.
Mama yake afahamu, ujue pesa mama, pesa mimi na mwenyewe binti.
Haina shida. Kuhusu pesa tu.
Kweli baba?
Kuhusu pesa hapa ndo mahala pake. Mimi nimepata pesa, hakuna wa kutumia naye bwana. Nahitaji sasa kukutana naye.
Sijali baba. Utampata au umempata kutumia naye.
Kwa maana sasa ili kieleweke upate pesa mama.
Ondoa shaka. Waswahili wanasema wapambe ndio wenye nguvu. Mawili. Nilikuwa nakuja kwenu nitoka kisimani. Unakutana hapa?
Unajipya?
Unajipya rafiki yangu. Mimi na wewe.
Basi twende nyumbani.
Tumekutana hapa. Kidogo hapa.
Basi wewe nitoe maji.
Haya, hamna shida. Mimi ndo langu.
Haya jirani, niambie ulichoniitia hapa shoga.
Kichoko mambo ya pesa. Mimi na kijana wangu, mpangaji wangu. Kijana yule anatoka Dar es Salaam, anakuja hapa kikazi. Akamuona mtoto wetu, mkwe wetu.
Ndio.
Alipomuona akampenda, akanijia si mgeni. Kwa hiyo akanijia kuniambia. Mimi kasema sana wasiwasi nitalifikisha. Ndio maana nimekuletea wewe. Kwa hiyo kijana yule anamtaka mkwe wetu.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeshakuelewa, wala usiende mbali. Mimi yule pale mkwe wangu.
Ndio.
Mimi ndo mwenye mtoto wa kiume.
Ndio.
Mwanangu ametafuta mke pale amepata. Mwanamke amemleta nyumbani. Leo mwanangu alivyoondoka yule mkwe naye mimi. Sasa leo nitaonekana mimi mpumbavu wa akili au sina akili? Mkwe wangu yule yule nimtafutie mwanaume ili afanye naye mapenzi. Mimi nitaelewekaje kwenye jamii?
Watasikiana nani?
Upuuzi wa mimi kufanya jamaa yangu siwezi. Yaani mambo mengine yote niambie nitayafanya, lakini kwa hilo kwangu ndo kama limekuwepo gumu. Kwanza sijui tu mwanangu akisikia itakuwaje. Afu kwenye jamii kijijini hapo unapotuangalia hiyo ukija kusikia eti mama wawili mkwe wake amfanya hivi, mwenzangu utaniweka sehemu mbaya. Hilo mimi siwezi. Labda uniambie jambo lingine.
Watasikiana nani? Watakisikia.
Dunia haina siri shoga yangu.
Siri yetu watu wanne, mimi wewe na wenyewe wale. Na tutawafunda kuambia sasa hili kitu siri, msitumaanishe.
Sasa sikiza nikwambie. Maana yake unamzungusha zungusha tunaongea. Sasa mimi nataka nifike mwafaka.
Ndio.
Mimi shoga yangu sina shida. Ila niache leo siku ya leo nikafikirie. Nikafikiria nikalitafakari kwa sababu nalo jambo hili zito, usilichukue rahisi rahisi.
Unaona? Imeisha.
Shoga lamna.
Ndio.
Wala halina shida shoga yangu, leo tutalimaliza.
Tulimaliza?
Niache niende nyumbani nikatafakari usiku wa
Yaani anahesabu hela bibi wewe, mimi namsikia. Afu mpya mpya.
Sasa ngoja kwanza leo nikalitafakari usiku nzima, asubuhi mimi nakuja kwenu nakuja kupa majibu limi kuisha. Leo ameshaondoka.
Nipe tano.
Kwanza mimi pale mkwe wangu sijamzaa. Kama ningekuwa mtoto wa kike nimemzaa mimi. Lakini mtoto sikumzaa mimi, mwanangu anaweza kumpiga chini na akaondoka akachukua mke mwingine akanaa mimi nikampata mkwe mwingine.
Tunajuaje aliko?
Tumemaliza shoga kwa hilo.
Wa mjini eh?
Wala kuna shida twenzetu.
Sijali. Asante kwa hilo.
Hawana subira, hawana uvumilivu, hawana subira, hawana hawana uvumilivu.
Choo leo mzuri nanukia.
Mbona maji naika mbali mama? Nakuuliza maji naika mbali wakati sio kawaida.
Mbali wapi?
Yaani naona sio kawaida yako mamangu.
Unavyoniacha wewe mbali na mimi maji ninayaweka mbali wewe.
Nimekukosea nini mpaka kufikia hivyo?
Sofia, hakujui ulichonikosea? Ulichonikosea?
Sijui, maana mimi naona tunakaa vizuri tu mimi na wewe.
Sasa ngoja nikwambie. Siku zote hizi ninakuambia Ninakuomba tena mimi na utu uzima wangu wote ninakuomba wewe kila siku za Mungu. Maisha mwanangu nyumbani hapa magumu. Wewe hauna mume na mimi sina mume. Wewe nikikwambia basi mimi nimeolewa, wewe mama mkwe, mimi nimeolewa, sawa mimi wewe mkwe wako. Lakini maisha ndani unajua. Sasa leo mimi nimechoka kukuhudumia mwanangu, na sio leo tu, yani leo mwanzo. Lakini kuanzia leo na siku zingine wewe hapa mwanangu kula na mimi, mkataba umeisha. Tafuta vyako uje kula.
Wewe ni mama mkwe wangu. Mimi nisipokuja kula kwako nikale wapi?
Wewe hautaki kunisikiliza mimi kama mama yako. Umesahau kwamba mimi ndio nilitoka nyumbani kwangu nikaja nyumbani kwako kuja kuambia masuala ya mwanangu wa kuoe. Umesahau maana yake. Leo unajaribu kunisikiliza mume wako, unataka kunisikiliza mimi ambaye mimi ndio nilikuja nyumbani kwako kuja kukuleta hapa. Sasa nikwambie, mume wako huyo hakupendi na wala hakutaki, na kama ingelikuwa anakutaka ilipopita ndoa tu asingeondoka kabla ya siku 7 akaondoka, maana yake hakutaki. Sasa wewe na ulofa wako kayo.
Hivi nikifanya vitu kama hivi akija kusikia nitaonekana mtu aina gani?
Katafute hela tule, maisha magumu, njaa, sio kutengeneza siku nitegemee mimi.
Lakini siwezi.
Mimi mwenyewe hapa ninapita kuhangaika, nipite kudanga ni ile. Wewe nikulisha tu hivi hivi inawezekana? Una wazimu wewe. Ongea zako mimi usinitetee uchuro hapa. Kwanza usinitibue. Mimi michezo yako wewe.
Sawa, mimi najua tu.
Wewe nimekutafuta mimi, wewe nisikilize mimi. Sio mambo ya kuolewa. Afu unanitibua mimi, ngoja kwanza nikutoke hapa. Yaani sio leo tu. Leo na siku zinazokwenda mpaka mume wako atakapokurushia hela au hapana mpaka atakapokubali mimi ombi langu. Wewe unataka kupita kudanga, unataka kuleta hela hapa tukala hapa. Unaletea uchuro nenda mbele huko. Kunyaka toka chupi.
Yangu yote
Kamfuate mume wako, kamfuate. Mfuate akuhudumie. Utalia mpaka kesho kutwa atarudi mume wako, shetani kubwa. Mgeni karibu, hapa ndo nyumbani kwangu.
Haya, asante.
Mimi ndio mama wawili. Ukisikia mama wawili kijijini hapa ndio mimi, hakuna hata mwingine. Na ujumbe wako nashukuru nimeupata. Na nashukuru leo kwa sababu umefika nyumbani. Mwale ambaye ulikuwa unamzungumzia ndio yupo huyo hapa.
Basi mimi nashukuru kwa mimi nafsi yangu nasema nimemuona.
Ehe, kwa hiyo karibu sana mwanangu. Mwanangu. Huyu ndio nilikwambia jana yule kwamba jirani mtaa wa pili hapo nyumba hiyo hapo ndo amekuja. Ana mtoto wake mle ndani, anakuhitaji. Kwa hiyo mwanangu usiniangushe.
Kuhusu hilo mama mimi nishakuelewa.
Hamna tatizo.
Yaani kikubwa mama, kwa sababu nimemuona.
Ndio.
Hapa niseme nashukuru.
Ndio.
Kwa sababu sijauziwa mbuzi kwenye gunia.
Sawa sawa.
Ila nitanguliza kusema ngoja tu nitoe hapa hela ya chai.
Ndio. Asante mwanangu yote.
Usiwaze. Hiyo mbona ndogo tu.
Nashukuru mwanangu, asante.
Ile issue nyingine nitamaliziana naye mama hapa, alafu mtaonana baadaye.
Nasema karibu, wala usiogope hapa ukijisikia mchana, asubuhi, muda gani unaweza ukaja tu.
Haina shida
Mimi Mungu amenijalia nimezaa watoto wawili tu. Wa kike mmoja ambaye ndio huyu hapa. Na wa kiume mmoja yeye yuko Dar es Salaam ameenda kutafuta maisha. Kwa hiyo wala usijiogope, wewe njoo. Na mimi bahati nzuri nyumbani niko peke yangu, haina baba.
Haina shida.
Unaweza ukaja muda wowote mwanangu, nimekupa fursa.
Haina shida kwa hilo. Kwa hilo tu. Ondoa shaka.
Basi karibuni.
Haya, asante.
Karibuni kabisa kabisa.
Sasa mama, haina kuchelewa kwa sababu muda ni umeenda na mimi na kazi zingine.
ndio Ndio.
Nitakuja hata baadaye.
Haya mwanangu, haina shida.
Mama,
Karibuni kabisa.
Karibuni tena.
Haya, haina shida.
Haya, tutaongea mama.
Haya, asante jirani. Haya.
Habari zenu jamani?
Salama za leo. Habari za kutoka kwa maraba, hujambo? Karibu.
Karibu.
Haya, asante.
Mambo ni mabaya. Alafu kuna kitu nikitaka nikuulize. Hivi ile boti ya wanachama ile ya kikundi ile, mbona hadi leo naona kimya?
Unanifurahisha. Mimi kuhusu boti sielewi chochote, naona mambo yanazidi kuwa mabaya mabaya tu. Au tuna mikosi gani? Au tuna lazi sisi?
Sasa kama juzi ndo hatujapata kabisa hata samaki. Sasa leo tunaenda tena upepo huu, atakufa mtu unajua.
Hivi unaonaje tukirudi kijijini?
Kijijini?
Mkata kwao ni mtumwa. Kule sisi nyumbani ambao kuna wazee wetu, mama zetu.
Mimi sijakataa nyumbani. Ila kikubwa zaidi mimi nyumbani nimeaga na kuja mjini kutafuta maisha. Sasa issue kubwa Kwamba narudi sina chochote inakuwaje? Hili ni tatizo, nimwache mke kule na mama.
Fikiria tumekuja hapa. Huu mwezi wa sita unakatika. Hamna chochote ulichoonyesha cha mama. Kila siku mambo yazidi kuwa magumu upande wetu. Fikiria jambo hili. Au utaki kurudi nyumbani kwa sababu ya mama yule mwanamke aliyekuozesha huyo?
Hilo nalo neno. Unajua alinilazimisha sana kwenye swala la kuoa.
Ila tambole ni mama yako tu, unaweza kukaa naye.
Na nimeoa. Na nimeoa. Na nimekuja huku mjini kwa sababu kuja kufikiria nirudishe jibu gani nikamwambie mama kuwa wanawake hawana.
Ndio maana nikakwambia hivi, safari tukirudi tunarudi na plani kijijini.
Hatuchome mkaa tena baba?
Hakuna hiyo. Kwani sio kuna bonde kule la maji?
Hapa nilipo na ubuyu mpya. Oh. Mpya. Mama Jasmine shoga yangu mimi katika tembea tembea yangu nikafika mpaka kwa mama wawili ambaye maarufu hapa kijijini. Maana kila ukiita tu mama wawili kila mtu anafahamu kwamba mama wawili ni nani hata kama kawa mtoto.
Ndio.
Nilivyofika pale nikawakuta wageni. Nilivyokuta wale wageni ikabidi make mwendo ule si nikitembea tu napita sijui hili wala lile.
Ndio.
Nilipofika pale ikabidi mwendo ule nikaupunguza nikarudi nyuma. Nilivyorudi nyuma ndio ninavyosikia kuonekana mama yule amekuja kumleta kijana yule kwa sababu ya kuja kumuomba mama wawili nani yani amkabidhishe mkwewe kwa kijana yule. Ina maana yule kijana alivyotoka Dar alivyofika pale kijiji, alivyofika hapa kijijini. Baada ya kufika hapa kijijini na maana alimtaka yule dada.
Ndio.
Baada ya kumtaka akamwambia mama mwenye nyumba wake, mimi kuna msichana nimemuona hapa kijijini, kwa hiyo yule msichana nimempenda, kwa hiyo nifanyie mpango au nifanyie maarifa, wewe ukiwa kama mkubwa na mwenyeji hapa kijijini.
Ndio. Ndio.
Yule mama kusita, ndo akaenda kumuelekeza mama wawili. Kwa hiyo leo ndo ninavyokuta mada hiyo jinsi inavyokwenda kuonekana mama wawili anamruhusu mkwewe wa kumuoa mtoto wake atembee au awe na mahusiano na yule kijana mgeni.
Ndio.
Unajua mimi nilishangaa.
Mama wawili anafanya ya kunyata kwa kweli.
Alichukua mkono wake akaingiza kwenye mfuko wa suruali. Ulipotoka mkono na pochi lililonona.
Na pesa.
Akifanya hivi, yani hela nyekundu mpya, sijui zimetoka benki leo. Kwa. Basi mama chukua hizi. Basi ndo anavyojimaliza mama wawili. Basi wewe baba, wewe fika tu muda wote.
Ndio.
Huyu hapa ndo mwanangu. Kwa hiyo hapa mimi sina mume. Muda wote unaotaka, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, wewe karibu na kukaribisha kabisa.
Lakini ameyafanya machafu eh?
Unajua mimi karibu nijikodolee mkojo ninavyoyasikiliza mambo yale.
Ba.
Yaani nikalikuta nguvu sina kwenye magoti humu anavyomkabidhisha mkwewe.
Haso vizuri.
Lakini si unakumbuka kuoa kwa mwanawe, yeye ndo alisababisha.
Ndio.
Tena kwa majasho kabisa.
Kwa majasho.
Na watu tukaenda tukasherehekea.
Tukaenda sote pale mtaani.
Lakini leo anamgeuka mwanawe. Anachukua mwanaume mwingine anamkabidhisha kwa ajili ya pesa tu. Umeona? Kwa vitu ambavyo vidogo vidogo vinapita. Leo endapo mwanawe akisikia mjini kwamba mama yako mambo aliyofanya, yule mkeo amemchukua amemkabidhisha mwanaume mwingine, yule mtoto wake unafikiri atajisikiaje?
Kweli. Atajisikia vibaya tu kwa kweli. Kabisa.
Au sio natokana ila tu katika kujiuliza, au mwanawe jongoo alipande mtungi, kwa sababu amemuoa karibuni, wala hajakaa naye hata miezi miwili
Na mimi ndo hasa ninalijua ninavyoona hivyo. Ameondoka zake.
mjini aloenda huo kimya, hana mpango na mwanamke, hana nini, wakati inavyonoga ndoa ikiwa mpya.
Kimoja. Hana mpango na nini? Ndio maana ndo na yeye amefanya hivi, itakuwa hivyo hivyo. Oh. Tupaone hapo.
Waone. Kwa hiyo ndo ameshawishika kwa ajili ya hela.
Lakini hata ningekuwepo mimi bibi wewe, ningejichukulia hela.
Ungefanyaje? Ah?
Hali ngumu ya mwaka huu ni iachiachie tu rahisi rahisi wekundu wana hesabu hesabu.
Lakini wewe mama nani wewe, sio vizuri hivi wewe, fikiria wewe.
Ningechukua shoga yangu.
Mtoto kumzaa mwenyewe.
Hata nikanzaa ningechukua.
Leo unamchukua mkeo unamkabidhisha mwanaume mwingine.
Ningechukua shoga yangu.
Basi sawa. Tuachane nayo.
Tuachane nayo mwali, wanayajua wenyewe.
Lakini
Vipi mama?
Hamna.
Mbona umesimama sasa hivi?
Yaani mimi naona jambo hili ni la haraka sana tunalofanya.
Wala halina haraka. Yaani kukuita hapa kikubwa mimi kuhitaji mapenzi yako.
Ila yaani kwangu mimi naona ni la haraka. Tungesubiria subiria kidogo.
Tunasubiri nini tena? Unajua ngoja ngoja umeza tumbo. Au nipendi?
Mimi naona haraka imezidi. Tusubirie kidogo, muda kidogo usonge kidogo. Tutapata tu, usijali.
Sijakataa, lakini lengo kubwa unajua ulipo mleta ndo pafanikishe. Lakini lengo kukuacha leo afu kaondoka. Mimi nitakuwa siriziki na kweli.
Sawa.
Wewe umeridhika?
Mwanangu Sofia.
Niambie mama.
Naona mwanangu. Kuna kaina za bei mbaya hii. Mwanangu ali nguo tu.
Mwanao anazo kama hizo.
Azipate wapi? Na ndio maana ameshindwa kijijini hapa. Amekimbilia mjini. Nguo kama hizi hana, hela mfukoni hana, kaona huu mziki wala siuwezi. Huyo amekwenda.
Yamemshinda.
Yaani mwanangu pa umewahi, na maana nikamwambia mwanangu riziki usiiache. Hivi. Sasa mimi naenda kufagia. Ila bwana akifika
Tena mama chezea mimi tena. Ha.
basi mimi nafagia fagia huku kidogo.
Sawa mama, mimi nipo hapa.
Haya, endelea mwanangu.
Haya.
Hawana subira,
Mwanangu chakula kitamu.
hawana uvumilivu,
Umejua kupika kweli?
Mtoto wa kike ndio kupika.
hawana subira, hawana uvumilivu,
Hivyo hivyo. Haya mwenzangu, kulikoni?
Chakula tunaona kichungu.
Chakula kichungu? Ah, wewe Sofia.
Yeah.
Hauna ujauzito wewe?
Sijui.
Haujui?
Ndio.
Sasa sikiza nikwambie. Ukishaamka kesho asubuhi mapema, uwahi kituo cha afya kule ukapime. Tena kama utaambiwa ni mjamzito, utakaporudi fanya mawasiliano na mwenzako aliyekutia mimba, ukatoe mimba. Mimi hapa mimba sihitaji.
Sawa mama.
Unajua kama wewe umeolewa mke wa mtu eh?
Ndio najua mama.
Unalijua hilo eh?
Ndio.
Ehe, sasa ukionekana una mimba, vyema onekana una malaria, lakini kama una mimba, hiyo mimba mwanangu kaitoe.
Sawa.
Usije ukanimaanisha mimi hapa. Oh, mimi nishakwambia.
hawana subira,
Nesi, mimi ndio nilikupigia simu jana.
Ndiyo mamangu. Ndiyo mama.
Nilikwambia nitakuja kwenye ofisi yako.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio nimekuja na ujio wangu mkubwa kuhusu yule kijana wangu.
Oh.
Ninahitaji ujauzito utoe nesi.
Ah, hilo ni swala dogo sana. Ila tufanye siri, si unajua?
Hamna, sisi tutafanya siri, sijui wewe tu.
Akija kujua dokta mkuu ni shida nyingine.
Hawezi kujua.
Nitashukuru sana.
Hebu fanye siri sana. Si unajua tena. Sasa hizi dokta.
Sawa, sasa hizi.
Utasikiliza.
Haya sasa. Mama.
Sasa hivi salama.
Safi, Nasemaje?
Mimi babangu nimekuja nina shida. Unisaidie dokta.
Yeah.
Mimi kijana wangu mjamzito, nahitaji ujauzito dokta utoe.
Anasoma kwani?
Asomi.
Sasa anatoa ujauzito kwa sababu gani?
Ah, babangu. Hii mimba ameiokota tu huko mtaani. Sasa imekuwa kero. Na mimba kama ina watu kama unavyojua. Kwa hiyo nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Ila mama,
Ujauzito dokta utoe.
Msaidie.
hapana mama, huyo mwache tu.
Kwa hiyo hutaki kutusaidia.
Mama, mtakuja kuwapoteza watoto ambao watakuja kutusaidia baadaye.
Haya, asante, sisi tunaondoka.
Swala la kutoa mimba hapa haliwezekani.
Mimi umenioa wewe?
Swala la kuoa, mimi na wewe tutaoana. Sio ionekane mimba itoke.
Tuitoe kwanza hii mimba ndipo tufungishe ndoa.
Si maana yake hiyo mimba itoke mama. Kwa sababu hiyo ni mimba kubwa.
Kwangu mimi nataka
Ehe.
Eti mama. Mimi nilitegemea kwamba kupata ule ujauzito ndio itakuwa baraka kubwa wewe kupata mjukuu. Kwa hiyo huyu binti ananiambia hii mimba itoke, natoka tokaje hii mimba?
Sasa sikiza nikwambie, mimi sihitaji ujukuu, yani siutaki sababu sijafika muda wa kupata ujukuu na hiyo mimba siitaki. Mpeleke hospitali mkaitoe hiyo mimba.
Hii mimba imeshafikia wakati tunaitotoaje?
Sitaki mimba baba, sitaki hiyo mimba. Sitaki, hatujakubaliana wewe unitie mimba huyo. Mchukue mpeleke kwa daktari hospitali, mimba ikatoke. Afu kwanza unapayuka payuka sana. Huko kuna watu wanapita majirani huko hapo ili wakusikie nani? Hebu wakusifu nani? Usifiwe kinoma kwa sababu umenitia mimba binti yangu au vipi?
Si maana yake mama.
Wewe umelizika mwenyewe kubeba mimba? Nitaitoa babangu, unajua mimi mimba siipendi.
Mama.
Karibu mwanangu.
Shemeji. Karibu. Karibu shemeji. Bora wewe ni mwanaume mwenzangu, tutazungumza tukapata kuelewana. Hawa wananichanganya. Naomba unisamehe kama nitakutusi. Mimi ndo niliyemtia mimba dada yako. Lakini leo wananichanganya, ile mimba wananiambia itoke, natoka tokaje?
Sijakuelewa.
Nazungumza hivi. Mimi ndio niliyemtia mimba dada yako. Leo wananiambia ile mimba itoke, wananichanganya wakati ile ni mimba imeshafikia wakati.
Ujauzito ni kwako?
Ni wa kwangu ndio. Shemeji. Shemeji, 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 shemeji.
Mwanangu.
Hawana subira.
Wewe umetokea wapi? Jina lako nani na umefikia wapi?
Mama, labda nikueleze. Mimi ni mtoto naitwa, jina langu ni Muhammad Saidi Mloke.
Ulikuja kupata nini huku na unafanya kazi gani? Kilichokuleta kutoka mjini kuja kuleta hapa, imekuleta kazi gani?
Nilikuja hapa kijijini kuja kumtafuta mama yangu na nimefikia pale kwa Bimjumbe. Maana yake pale nimepanga. Maana niliondoka hapa na baba yangu nikiwa mdogo sana, baada ya kutozana na mama yangu, na alinielekeza baba, hapa kuna mama anaitwa Mama Wawili, lakini mpaka leo sijabahatika kumjua ni mama yangu yuko wapi.
Labda mimi kama sijakuelewa hivi. Umesema wewe mtoto wa Mloke.
Naitwa Muhammad Saidi Mloke.
Saidi Mloke.
Mama yangu ameniambia anaitwa Mama Wawili.
Kwa Saidi Mloke alikwambia mtoka kijiji hiki?
Eh.
Labda kijiji hiki alikuwa anaishi nyumba ya nani au hapa alikuwa mwenyeji wake ni nani?
Baba baada ya kufika hapa anasema alifikia kwa mzee mmoja wanamuita Mzee Mbabe. Lakini miaka mingi inaonyesha amefariki dunia kwa maulizio yangu hapa kijijini.
Ninachojua mimi huyo Mzee Mbabe mimi nimeishi nyumbani kwake. Nimeishi na huyo Saidi Mloke. Mimi wewe mama yako. Niliishi kwa Mzee Mbabe, niliishi na baba yako wewe Saidi Mloke, ila tulisigiana tu, tulipishana kauli, ile baba ikawa amekasirika, akatoka na mtoto mmoja ambaye ni wewe. Mimi na watoto wawili, wewe pamoja na yule pale aliyekuwa pale. Kwa hiyo wewe ni mkubwa, yule pale mdogo. Kwa hiyo katika kukasirika alivyotoka akatoka na wewe, yule pale akaniachia mwanangu. Kwa hiyo lililotokea, naomba tu mwanangu nisamee. Nisamee mimi. Nisamee bure mwanangu. Kazibe. Huyu kaka yako Kazibe.
Usiniambie kabisa hilo. Usiniambie kabisa. Tena mama, nikwambie kitu kimoja. Ile siku ulionikuta mimi hapa nalia, unajua kitu gani kilichonitokea? Ndio maana nikakwambia nibadilishie mwanamke. Unajua nini kilichonitokea? Ile siku mimi nilienda kwa yule binti ambaye wewe ulinitafutia mwenyewe wewe.
Wewe hapo mama usiokuwa nazo wewe. Unitafutia yule binti. Mimi nilivyokwenda kule yule binti sikumkuta siku ile. Kilichotokea pale nilikuwa namsubiri.
Sasa itakuwa ameenda wapi?
Na sitakuwa ameenda kwa rafiki yake Mwajuma hapo, sasa hivi atarudi, tumsubirie tu.
Sasa hizi
Safi.
Unajua iliniumaje?
Yangu naomba unisamehe.
Sikusamehi leo wala hela. Sikusamehi mimi.
Kazibe mwanangu huyu.
Mama, wewe hauna. Sikiza nikwambia kitu kimoja. Wewe blaza, sikiza. Sikwambia mimi wewe sio kakaangu. Na mimi wewe sio ndugu yako. Usinizoe.
Rudi basi.
Huyo mwana niache. Niache.
Mdogo wako Kazibe, mdogo wako Kazibe.
Huyo mwanamke mpeni huyo huyo.
Hamna, hiyo tuiache huyo Kazibe.
Oh, hawana subira, hawana uvumilivu.